Ushindi mzuri wa Twaha. Amecheza vizuri na ule jamaa Veveli mzuri. Amecheza vizuri. Yule jamaa ni mpinzani mzuri tu wa masumbwi. So wa ovyo ovyo. Yani anafaa kutoa changamoto ya masumbwi. Yani yupo vizuri sana yule jamaa yule. Yani yupo vizuri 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 kabisa. So wa kumbeza
Kwa Twaha Kiduku jana alikutana na Chuma.
na chuma. Chuma jamaa mwepesi. Mwepesi si mchezo. Anazijua ngumi ila sio mzito. Ngumi zake nyepesi. Na kama angekuwa na ngumi mzito, hatua angelala.
Sasa jana tumeona ameweza Twaha Kiduku kushinda kwa pointi. Je, alikuwa anafeli kitu gani mpaka anashinda kwa pointi? Maana watu wengi tulikuwa tunategemea huenda labda angepiga nani KO.
Ndio maana nakwambia yule jamaa ni mzuri, mwepesi. Mwepesi, akija kwenye kamba anamwacha Kiduku anatoka. Kiduku anaenda kwenye kamba anamzunga anamweka yeye kwenye kamba. Yani ni mzuri. Yani kwa masumbwi anafaa kabisa yule jamaa. So wa kumchezea mchezea, ukikutana na mtu wasiwasi anakulaza.
Alijua yule Mwarabu yule hamna kitu mule.
Yule Mwarabu mkali. Anazijua ngumi. Mwarabu ngumi anazijua haswa.
Tukiachana na Twaha Kiduku, Mandonga naye jana alikuwa ulingoni kama kawaida yake, tumeona mbwembwe zake alizokuwa anazionesha, lakini yote kwa yote pambano limeweza kufutwa kwa sababu ya mwamuzi. Hii ikoje hii?
Hii bwana, ile pambano walikuwa wanapigana ovyo kwa kweli. Ilikuwa halina ladha lile pambano. Ladha ya mchezo ilikuwa hakuna kabisa. Walikuwa wanapigana ovyo kama wanafunzi tu.
Kiwango cha Mandonga unaona kionaje? Maana Mandonga umaarufu wake umekuja kwa kupigwa. Yeye akipigwa ndio umaarufu unaongezeka. Jana tumeona jinsi alivyokuwa anacheza. Je, kwa mfano pambano lisingefutwa, je, kuna uwezekano wa Mandonga jana kushinda?
Ilikuwa hakuna uwezekano. Ilikuwa alipigwa yule jana. Jana alipigwa kwa sababu alilazwa mara mbili yule jana. Lakini refaria kumhesabia, ndio maana ile pambano likafutwa lile. Sababu kapigwa kaenda chini, mwamuzi hakumhesabia. Kainuka tu akazunguka zunguka pale. Ikabidi pambano ndo kama lilivyokuwa hivyo, lakini mchezo ulikuwa hauna ladha ule. Ulikuwa hauna ladha kabisa kwenye ngumi kwa sababu walikuwa wanacheza ovyo. Yule anacheza ovyo, Mandonga anacheza ovyo kama wanafunzi tu.
Sasa mwamuzi wa jana alichezesha yule, imekuwaje mpaka yani akapata kuchezesha ile pambano? Mbona yani kitu alichokuwa anakifanya ni tofauti na sheria za masumbwi zinavyoeleza. Je, ingetokea kwa mfano watu anaweza mtu hata akapoteza maisha kwa kitendo ambacho amekifanya jana mwamuzi. Nyie kama wadau wa masumbwi mna yapi ya kuzungumza?
Ndio hicho ninachosema, yule mwamuzi jana alikosea ile pambano. Alilikosea, lilimshinda. Lilimshinda kabisa. Yaani hakulichezesha kisawasawa kabisa. Yaani hakufuata zile sheria za ngumi. Ndio maana alikuwa anapigana ovyo na mwenye refaria alikuwa hajui. Kwa maamuzi yake alikuwa sio sahihi.
Sasa ukipata fursa ya kuweza kumshauri Mandonga kwenye masumbwi, unamshauri nini Mandonga? Aache ngumi au aendelee tu na masumbwi?
Aendelee amtafute fundi amweke sawa. Amtafute mwalimu amwelekeze vizuri ngumi acheze.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum.
Ya nyumba yako.